Karibu mwanamichezo, tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Jumatatu ya Machi 27, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani kuelekea mchezo wa marudiano wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON Tanzania dhidi ya Uganda, kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche ameongeza kikosini wachezaji wawili, Mohamed Hussein Zimbwe na Shomari Kapombe, wote kutoka Simba, ili kuongeza nguvu katika mchezo wa marudiano dhidi ya Uganda. Stars imepanda hadi nafasi ya pili kundi F baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 katika mchezo wa juzi dhidi ya Uganda na kufikisha alama 4 nyuma ya Algeria wenye alama 9, na hivyo Stars wanahitaji ushindi katika mchezo wa kesho ili kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kufuzu michuano ya AFCON itakayofanyika nchini Ivory Coast baadaye mwaka huu. Kwingineko, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza tiketi nyingine 7,000 baada ya hapo awali yeye na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kununua tiketi 4,000 ili kuongeza hamasa ya mashabiki kwenda uwanjani kushangilia Taifa Stars. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa naye pia ameongeza tiketi nyingine 2,000 huku wadau wengine wa wizara mbalimbali wakichangia tiketi 11,000 na hivyo kufikisha jumla ya tiketi 20,000. Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kupitia kwa katibu wake mkuu Saidi Yakubu amemkabidhi tiketi hizo Rais wa TFF Wallace Karia kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kuzigawa kwa mashabiki kwa ajili ya mchezo wa marudiano Jumanne katika dimba la Mkapa. Na sasa tujibu swali letu la Ijumaa lililouliza Fiston Mayele ameshinda goli bora la wiki la kombe la shirikisho alilofunga katika mchezo gani? Na jibu ni goli bora la wiki alilofunga Fiston Mayele alifunga dhidi ya US Monastir katika uwanja wa Mkapa. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Isaac Lamek Kapesa, Mwalimu Chitungu na David Ado. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Antonio Conte amekuwa kocha wa Tottenham Hotspur kwa muda gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, bondia wa Tanzania Karim Mandonga Mtukazi ametwaa mkanda wa Pugilistic Syndicate of Tanzania PST uzani wa light heavyweight baada ya kumchapa Kenneth Lukiamuzi wa Uganda kwa tofauti ya alama katika pambano la raundi 8 lililofanyika Jumamosi Machi 25 katika ukumbi wa Moi, Nairobi nchini Kenya. Hili ni pambano la pili kwa Mandonga kushinda nje ya Tanzania katika ardhi ya Kenya baada ya kumchapa Mkenya Daniel Wanyonyi mapema mwaka huu jijini Nairobi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Karim Mandonga amemuomba Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hamasa anayoiweka kwenye soka aangalie pia na kwenye mchezo wa masumbwi, huku nako inahitajika zaidi. Na winga wa England na Manchester City Phil Foden jana aliondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England Simba watatu kilichopata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Ukraine baada ya kufanyiwa upasuaji mapema Jumapili. Taarifa kutoka klabu yake ya Manchester City pia imethibitisha kwamba Foden mwenye umri wa miaka 22 ataukosa mchezo dhidi ya Liverpool wa ligi kuu ya England itakaporejea mwisho wa wiki hii baada ya michezo ya kimataifa. Kabla ya mchezo wa jana, nyota wa England Harry Kane alikabidhiwa kiatu cha dhahabu baada ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya England akiwa na magoli 55 hadi sasa. Kwenye upande wa touchline leo tunaangalia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars baada ya kocha Adel Amrouche kuwaongeza Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe.
Bwana, matumaini ya Watanzania ni makubwa sana kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa kile ambacho tulikuwa tumekiona kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya timu ya taifa Uganda ambao ulipigwa tarehe 24. Hivyo kwenda kwenye mchezo wa hapo kesho tarehe 28, tunaamini kwamba bado tuna nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri, na kitu kikubwa kocha Adel Amrouche amewaongeza wachezaji wawili, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe. Tunaamini kwamba kuna vitu vya ziada ambavyo anavihitaji kwenye timu na ndio maana ameongeza hawa wachezaji. Kwanza kabisa tunajua uzoefu ambao wanao, lakini pia wamekuwa kwenye kiwango bora sana hususan kwenye kutengeneza magoli, kwa sababu kwa upande tu wa ligi kuu hawa wachezaji wote wana assist 5-5. Hivyo mwalimu inawezekana akawa anahitaji kuongeza ubora kwenye kikosi na ndio maana amewaita. Lakini pia hata mara baada ya mchezo dhidi ya Horoya tuliona aliwaita na alizungumza nao, kwa inawezekana kuna kitu cha ziada ambacho anakihitaji kutoka kwao kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Uganda.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.